Niwapongeze kwa hatua mliofikia ya kukubaliana, na kama mchungaji umeridhika ni jambo jema, na kama pia kanisa mmeridhika ni jambo jema kuweza kumalizana kwa amani, kwa sababu tunapoenda kwenye vyombo vya sheria kule huwa kuna anayeshinda na anayeshindwa. Kwa hiyo mmoja atatoka anacheka, mwingine atatoka analia au amenuna. Lakini mnapofikia makubaliano ya namna hii, wote mnaondoka mna furaha, mmeshikana mikono, na hata mkikutana baadaye mtasalimiana, mtaendelea na maisha bila shida, bila hofu, bila usuda, bila chochote, si ndio? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini nipongeze pia timu yetu ya serikali ambayo mmepambana kwenye hili, maana nimeona mmekuja nadhani siku ya kwanza, siku ya pili, siku yani ina maana tumekuwa pia na uvumilivu katika kujaribu kulisettle hili, kwa sababu kama na sisi tungekosa uvumilivu siku ya kwanza tu tungeambia jambo lenu pelekeni mahakamani, tunatulia, tunaendelea na mambo mengine. Lakini pia upande wa timu yetu ya serikali mmekuwa na uvumilivu, mmefanya vizuri na tumefikia mwisho mzuri, na ndio faida ya hizi kliniki za sheria zinazokuja kwa wananchi. Kwa hiyo tuwashauri wananchi wa mkoa wa Manyara na jirani muendelee kuzitumia kliniki za hivi zikija, lakini pia tuna kamati za ushauri za mkoa na wilaya ambazo zimezinduliwa Jumanne ile tarehe 20, na kazi yake ni karibu kama hii. Kazi yake ni kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi.
Mimi ni mchungaji Filipo Amasi wa kanisa la Mungu Katesh mjini. Namshukuru Mungu sana kwa rais wetu wa Tanzania kutupa mawakili ambao ni kwamba wamekuja hapa kupitia mkuu wa mkoa. Nilikuwa na matatizo mengi sana hapa kanisani ya muda mrefu, lakini kupitia wanasheria waliokuja mahali hapa nimekuwa na suluhisho la maisha yetu. Nishapata stahiki yangu. Namshukuru Mungu. Mungu awabariki sana, abariki hata rais wetu na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mawakili ambao wameshatembelea. Mungu awabarikini sana, kazi njema nawatakieni.
Mi naitwa Jacob Simba, ni katibu mkuu wa Kanisa la Mungu la Tanzania. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa hili ambalo limetokea. Tulianza ushauri kuhusiana na mgogoro uliokuwepo kati ya Kanisa la Mungu la Tanzania na mchungaji Filipo Amasi. Lakini kwa dawati hili la wanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa Tanzania, tunashukuru sana kwa jopo la mawakili waliokuja hapa, wamefanya kazi nzuri. Tulikuwa na mgogoro kati ya mchungaji Amasi na Kanisa la Mungu la Tanzania, lakini sasa mgogoro ule umeisha. Tumemaliza kwa maana ya kwamba umesuluhishwa kupitia mawakili wa serikali. Kwa hiyo binafsi napenda kumshukuru sana Mungu, lakini napenda kuwashukuru sana pia jopo la mawakili waliokuja hapa Katesh ili kusikiliza kero mbalimbali au machangamoto kutoka kwa wananchi. Sambamba na hilo pia napenda tu kutoa wito kwamba kanisa kuwa na mgogoro na mtu ama mtu kuwa na mgogoro na kanisa haina maana kwamba kanisa ni mbaya. Inatokea hivyo kama ambavyo wengine kwa wengine pia inaweza kutokea. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba limeisha. Tugange yajayo. Haya sasa ya leo yameisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mchungaji Gabriel Margwe, mchungaji wa kanisa la Mungu Katesh. Namshukuru Mungu kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuma kliniki hii mkoa wa Manyara, pia na mkuu wetu wa mkoa na ninyi nyote ambao mliokubali wito huo. Mungu awabariki sana sana. Mimi nimeingia hapa mwaka jana tarehe 19, nimeletwa na askofu mkuu, sijapata amani mpaka leo. Nasimamia ibada, lakini sasa leo moyo wangu umefurahi sana sana kwa sababu amani ya Kristo imeamua. Mungu awabariki, abariki na nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.
Hapa naitwa Danford Petro Mkoma, ni mshirika wa Kanisa la Mungu la Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mpango mzuri kutuletea kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali iliyoko katika maeneo yetu, hasa katika Kanisa la Mungu. Tunashukuru sana kwa amani ya pamoja na washirika. Tumekuwa na amani pamoja na uongozi uliotokea.
Yale yote tunashukuru sana kwa heshima hiyo. Mungu azidi kumbariki na azidi kumtia nguvu ili aweze kufanya vizuri katika kazi yake. Mungu ambariki sana. Tunashukuru.